Tumwambie tu kitu kimoja. Tulilala njaa siku 3, kitu yenye tunataka pia ni mali. So atusaidie hapo, tukishafanikiwa tutajua kitu tutampatia. Lakini sasa hatuna kitu yoyote.
Sawa mume wangu.
Sawa, sawa, na usisahau hilo.
Sawa mume wangu.
Tukifika hapo ni hivyo ndo tunasimama na ile msimamo.
Wanakirai venye si tunafurahi, walijidai si tudai tunajidai. Wanakirai venye si tunafurahi, walijidai si tudai tunajidai. Wanakirai venye si tunafurahi, walijidai si tudai tunajidai. Anga walitucheka wakidai.
Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Hivyo hivyo, rahisi rahisi. Geuka, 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 kujia mgongo hivyo, kujia mgongo. Ingia, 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 ingia. Kaa, msiogope. Yes. Nimejua chenye kimewaleta. Nikaambiwa na mababu, naambiwa mnasumbuliwa, mnatafuta utajiri.
Ndio ukweli mkuu.
Naona mna ugomvi katika hiyo nyumba yenu.
Siku 3 hatujakula kwa nyumba yetu.
Mke wako ndiye analeta shida. Wewe una kazi.
Analeta shida kwa sababu sina kazi. Tena watu hii Webuye yote, watu wako na mali, wako na majumba za kifahari, wako na magari. Mimi sina chochote. Hadi kwa nyumba tunalala tu njaa, siku 3 hatujakula.
Tulia. Naongea na mababu. Sema mnataka nini?
Kile kimetuleta hapa mganga, tunataka utajiri. Tunataka utajiri peke yake ndo tunatafuta. Mimi natafuta tu nikuwe tajiri kama watu wengine. Nikisha faulu, basi kile kinye utahitaji mimi nitakuletea.
Acha kuogopa.
Sijaogopa mganga.
Eish. Mko tayari kulipa gharama?
Ndio, gharama tutalipa. Tukishafanikiwa, mimi nitafanya venye utasema.
Hakuna la kufanikiwa, unalipa gharama ndio ufanikiwe.
Ndio, basi nitalipa 100,000.
Eish. Eish. Sasa niongee na mababu. Haya, sikiliza niwaambie. Mababu wamesema kuna msitu, njia ndiyo hii. Huko kwa msitu kuna kila kitu ambacho mnataka, lakini mtapatana na vitu vya kutisha katika ule msitu.
Sasa mganga, unasema kuna vitu za kutisha huko ndani. Ina maana tukipatana hizo vitu inafaa tufanye nini?
Shida yako ni utajiri ama ni vitu?
Utajiri.
Lazima kuwa mtajiri. Mtatoka hapa mwende katikati ya msitu, upande wa mashariki, njia ni magharibi, kule kusini. Mtembee katika huo msitu, mtafute kuna nyumba katikati ya msitu. Hiyo nyumba iko imefunguliwa tu, hamna mtu anakaa huko.
Hapo mtapata kila kitu mnataka, lakini masharti ni moja, hata uone nini cha kutisha, hufai kuogopa.
Ina maana hata uone tu mtu anakurushia panga huwezi ukageuka nyuma.
Hata uone ng'olewa kichwa, ng'olewa kichwa kisonga mbele. Unataka utajiri sivyo?
Ndio.
Inuka, ingia kwa msitu. Simama. Kumbukeni hili, mnapotoka hapa katika kilingeni, toka ulivyoingia, tokea mgongo. Masharti mengine nitawapa ni moja tu. Mkifika njiani, hakuna kuangalia nyuma, hakuna kurudi nyumbani, hakuna kufanya mapenzi. Mwende mtafute utajiri, maneno ya mapenzi mtafikiria. Potea. Toka na mgongo. Yes, sir.
Dunia, shule inayofunza mema na mabaya. Dunia.
Zingatia masharti ya mganga vile alisema. Haifai tuangalie nyuma. Hata usikie unaitwa, hata usikie nini inapita, hata usikie tu panga inapita kwa shingo. Haifai tuangalie nyuma. Natembea tu direct direct, yani shwa shwa mpaka mwisho. Tufikie nyumba yenye mganga amesema iko katikati ya msitu.
Sawa.
Iko na kila kitu. Sasa tuendelee na safari, bibi yangu.
Sawa bwanangu.
Umesikia sauti?
Nimesikia.
Lakini hii ni vitisho hii msitu wenye mganga alisema. Umesikia sauti?
Nimesikia.
Sasa haifai tuangalie nyuma, na hatufai kugeuka nyuma sisi wote. Na hata mtu yeyote. Wewe ama mimi. Inafaa tunaangalia tu mbele. Unasikia?
Sawa.
Tuendelee. Huyo wewe mama pia ni mwenzetu, huyo amekuja kwa msitu venye mganga amesema.
Siwezi.
Lakini mimi nikiangalia huyu msichana si anacheka?
Huyu msichana analia.
Hapana. Si mbona mimi nikiangalia msichana anacheka?
Mimi naona msichana analia.
Hapana. Ebu
Mbona unaonaje?
Si ndio anacheka?
Msichana analia, wewe huoni?
Wewe una macho yako ni mbaya ama nini? Ama lakini kuna kitu nimesoma hapo basi. Ama hizi ndio vitisho zenye mganga ametuambia huko. Za msitu, si ndio?
Lakini si basi yenyewe inatisha.
Lakini ama anaweza kuwa mwenzetu, hebu tumsalimie tuone.
Msalimia. Kama mimi naona analia, wewe unaona anacheka.
Si ndio huyu msichana anacheka ndio huyu anacheka.
Kwani mimi ndo sioni ama?
Ebu msichana anacheka ama?
Msichana analia.
Umekunywa pombe?
Nimekunywa wapi mume wangu?
Huyu msichana anacheka ba. Ama unisikie anacheka. Ama ukiangalia, hebu angalia vizuri.
Mimi naona analia.
Hii ni vitisho za hii msitu sasa.
Robbie Music.